Hili ni tamko la wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania kanda ya Ziwa, Human Rights Defenders Coalition, kulaani vitendo vya mauaji ya kinyama yaliyotokea huko mkoani Njombe.
Ndugu waandishi wa habari, karibuni kwenye mkutano huu wa leo, ikiwa ni Januari 30. Tumewaita kwa nia ya kuongea na nyie. Kwanza kabisa tuwape tu utangulizi ya nini ambacho tuliwaitia hapa. Kitu kikubwa ambacho tumewaita ni kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kwenye kulaani mauaji ya watoto wasiokuwa na hatia katika mkoa wa Njombe. Bila shaka wengi mmesikia nini ambacho kimekuwa kikiendelea huko katika mkoa wa Njombe, nyanda za juu kusini. Kwa hiyo sisi kama wanachama wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu THRDC kanda ya Ziwa tumesikitishwa sana na mauaji ya watoto hao 10 yaliyotokea katika mkoa huo wa Njombe, kanda ya juu kusini, na kuacha simanzi kubwa kwa jamii nzima, sisi wa Tanzania, familia ya ndugu, jamaa na marafiki. Hivyo basi tunaungana na wapenda amani wote nchini na duniani kwenye kuombeleza msiba huo mkubwa wetu wa kitaifa. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi na waandishi mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia suala la mauaji ya watoto hao, chanzo kikubwa cha mauaji hayo ni imani za kishirikina. Ili tutamke wazi, waandishi pamoja na vyombo vingine ambavyo wamekuwa wakifuatilia kwa karibu kabisa wamejiridhisha kwamba chanzo kikubwa ni suala hilo la ushirikina. Lakini watu ambao ni waganga ambao wamekuwa wakihusishwa na imani za kishirikina ndio wao wamekuwa chanzo cha mauaji yaliyotokea katika mkoa wa Njombe. Kwa hiyo hiyo ndio hali jinsi ambavyo ilivyo. Lakini tutazame sasa labda ulinzi wa mtoto kisheria ukoje, kwa sababu hapa tunazungumzia watoto 10 ambao wamepoteza maisha yao. Sasa kisheria swala hili lipo vipi? Kwa hiyo tungependa na nyinyi waandishi wa habari mfahamu na ili mtusaidie kwenye kuandika na kupaza sauti. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kifungu cha 9 kinasema kwamba mtoto ana haki ya kuishi, kujaliwa utu wake, kuheshimiwa, kupumzika, yani kucheza, kuwa huru, kuwa na afya bora, kupata elimu pamoja na makazi kutoka kwa wazazi wake.
Naitwa Rebeka Mafipa, ninawakilisha Sauti ya Wanawake Ukerewe, yani SAWAU. Wito wetu, Jeshi la Polisi lifanye uchunguzi wa kina wa kuwabaini wote waliohusika na mauaji tajwa na kuhakikisha hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya wote waliohusika na mauaji hayo. Vyombo vya ulinzi na usalama viwe macho na waganga wanaohusisha utajiri au mafanikio na vitendo vya kishirikina.
Tukio hilo ni moja kati ya matukio yaliyoteka hisia za Watanzania ndani na nje ya nchi, na tayari vyombo vya usalama vinawashikilia baadhi ya watu kuhusiana na tukio hilo ambalo bado lina viashiria fulani vya imani za kishirikina. Edmund Ruta, Barmedastv.
Kwa habari moto moto.